Habari zenu.
Niaje, niaje, niaje ma.
Yama yama subscribers
Kobie kama kawa hiyo kuwa yenu au niaje?
have it.
Next time tutawawekea kasoda, tutacheers na soda. Si unaona venye wanapanda?
Na kijuisi.
Eh, sasa ni at least manze.
Mzee.
Maji hata kama ni ya uzima, tutataka ingine tamtam.
Lakini mkitaka tulete mzidi kusubscribe. Ndio ikuje.
Anyway, so yeah. Lakini uko fiti?
Yama, niko fiti bana.
Hata mimi nashukuru man.
Nakazana tu.
Kama kawaida si unaelewa venye stories zinakuja, watu wanazidi kuenjoy vitu tunawapatia na discussion tunafanya.
Wameleta ingine tena.
Yeah, kama kawaida.
Confession bado zinakam. Watu wana confess kabisa.
Confession. Au sio?
Ilete basi.
Confession.
Anguka nayo.
Yeah. So, story ya leo inasema hivi. I have a male neighbor who doesn't like when my boyfriend visits me. Unasikia? Hiyo maneno
Inayo si ni wivu.
Inasemaje? Huyu boy, huyu dem.
Huyu ni dem. Ama ni
Huyu ni dem, eh? Anasema kuna ako na neighbor fulani boy. Unaona ni dem, eh?
Ako na wivu. Hiyo ni wivu.
Huyu boy hapendangi chali especially chali yake.
Watu wakikuja kwake.
Nikasha notice anajua akadem kako na chali yake.
Asikuje. Na
Sasa akikuja huyu boy atakaangia na nuna. I think anaenda.
sorry hapa ni jam. Huyu neighbor na huyu dem wako na relationship gani?
Yeah. Na hakuna, si unasikia tu, si neighbor.
Ni neighborhood tu. Ni neighbor tu ama
Venye uko 4B ama sijui 4C na mwingine.
yani tu wanapitananga tu pale kwa stairs ni aje?
Lakini ako zile labda anamwangalia na macho mbaya zile za
Ama anamtakanga.
especially wakati anapatana nao ashasindikiza boyfriend yake labda wanakutana pale kwa corridor, unasikia amenuna hivyo hivyo.
Anasikia kama anaweza anafura yani.
Alafu hizi siku zingine huwa labda anamsalimia, uko poa?
Uko fiti, bwana asifiwe.
Nini, nini?
Hapo hakuna mambo na bwana asifiwe kana ako na wivu.
Then until amuone na mtu anakuja amenuna zile za
Sasa sio ni wivu direct. Kwani wivu ni gani?
wivu.
Sio ndio wivu. Sasa jamaa ako hapo, yeye hata wai ambia dem ama hata labda ni mzee anaona huyu msichana hafai kupotea.
Ni wivu, hata kama ni wivu. Labda unaona huyu jamaa, pana, huyu jamaa ni ile, pana, unajua sometimes hakuna kitu mbaya, hakunanga kitu mbaya kama wewe unatakanga kale kadem wewe unakatakanga.
Kuna relationship gani hapo? Unajua angetuambia vizuri, atuambie relationship yake na huyo neighbor. Kama kuona territory zako hujai kaambia.
Hata kama sijai kaambia, lakini saa nikikaona na mtu unajua mimi itaniuma mazee.
Una feel. Una feel nini kama mtu hujai mkatia?
Itaniuma juu hata kama silipi rent yake ama nini, labda itaniuma juu.
Inakuuma tu. Sasa ukipatana na watu huko kwa barabara wametembea pamoja unaumia.
Itaniuma. Hapana. Kaa namuona kila siku na nataka kurusha mistari, unaona?
Sasa hujawahi rusha.
Sinda, najipanga.
Unataka Yesu unataka hujawahi.
Najipanga.
Unajipanga nini?
Najipanga.
Kwani hii ni mechi?
Unajua, unajua.
Unajipanga nini? Kama ni mistari rusha mistari. Una nini unapanga?
Hii ni race katai. Na
Mdomo uko nayo.
kuna mtu uchomoka race ya 100 sijui nini, kuna ile ya speed, kuna wa marathon.
Sasa unaona.
Mi labda ni wa marathon, pole pole bwana.
Sasa wewe unaona hiyo kujipanga yako, basi itakuja, itachukua abiria, itaenda, itarudi round 2, itachukua bado ukiwa hapo ati unangoja ile basi iko sijui na nini.
Yeah. Cheki. Ka dem ameiva na mimi umcheki tu pale kila siku, unaona? Na labda nimemsalimia siku ya kwanza, mi naendanga na process. Leo nikusalimia.
Sasa kuna wenye sasa wewe
Ujue kwanza ni ya kuwave. Kwanza kama tumepatana naye tukianika nguo, unaona? Siku ya kwanza si unapatananga naye uliko unaanika nguo, unaona dem pale hata yeye anaanika. Hiyo siku huwa si ya kusalimia hata.
Sasa
Hiyo ni ya kuangalia tu, urushe macho uone, ku identify.
Sasa unaona wewe venye wewe unachukua hiyo time mingi.
Hiyo ni ku identify.
Sasa acha nikwambie na mimi. Unaona mimi? Demu ndio yule. Ashanipendeza macho. Hapo.
Hapana.
Uko aje?
Ai.
Confident. Sasa kama si wako ni si wako, kama ni wako ni wako.
Na that's why probably kaa ni wangu na saa ameanza kuleta boy manzi, hata kaa ni boyfriend wake.
Unajua
Saa kila na nimeanza na labda nimefika level ya kuanza kumsalimia.
shinda wewe unaona wivu, huyu demu hujai mwambia mimi kuna venye nakutakanga, na hata hujui mwenye amekuja kwake kama ni boyfriend yake, kama ni brother.
Yeah. Na that's why sitaki aletalete maboy huko.
Sasa unataka aishi aje na wewe uende kumtembelea pia?
Wacha, kwani that's why ukiona, that's why hata kwangu hajakuwa akiona mtu.
Wanaume mwache wivu.
Hata yeye si acheze chini.
Si hata wewe ulete.
Mi niko after her.
Kama wewe sasa uko after aje?
Ujue sasa siku ya kwanza nimeshakwambia, nishaanika nguo, nishamspot.
Juu ujue
Siku ya pili nishamwambia halo, uko poa.
mimi Ile kitu najua kama huyo dem anajua yes kabisa huwa unamtaka.
Siku ya Hivyo hivyo.
Haizi shindwa ati unapita pita hapo unamfugia jicho.
Na si ndo that's why.
Huyu demu atajua na haizi taka kukufanyia madharau hadharani. So demu ako free, analeta demu jamaa wake kwa nyumba kwa sababu anajua hana mtu.
Alafu hapana, unajua yeye labda yeye unajua juu huyu dem ni juu anashangaa, yes anakasirika, lakini anakasirika juu neighbor kuna venye anazusha akiona kuna boyfriend yake.
Na mbona akuje kuconfess?
Na labda huu neighbor amekuwa akimtaka saa chini ya maji. Unaona?
Na asemi.
Sa unless huyu dem kaa pia hajasema explicitly zile za hapana mimi sikutaki nini. Meaning hapa kuna ka chance yangu.
Sasa utaenda aje umwambie?
Na ni venye labda sija confess namtaka, unaona? Neighbor labda haja confess anamtaka, ni sawa. Ni labda si ni nimekwambia kuna watu wengine si huenda na process.
Hajaipata time. Process gani?
Kama mimi kwa like always mimi utawahi nipata ati
Gani sasa? Yaani kitu yani unaona yani ile ni madizi imeiva, unangoja iva ive iharibike.
the thing, unaona? Wallahi unaona hata nikienda tao tuseme nimeona dem ama kaa tulikuwa kwa mat moja. Like si unaona penye watu kaa hivi, unaona kadem mmeenda sasa mko pale mnaelekea Thika.
Mimi hatuwezi hata gari haiwezi wekwa ni kazi ya muongelesha.
Mi the thing ni mi unaona the process venye that's why nakwambia kuna watu ukuwa na process. Sasa ni sisi tuko hapa tunaenda Nairobi. Si ndio? Si tuko tu na tuko na dem hapo hivyo kando.
Tuko tunaenda, tuko kwa gari sisi, tuko kwa basi. Ako hapo.
Tunaenda sasa venye tunaenda nimeona kamenipendeza. Okay, kitu tu naweza fanya ndo labda oh, asinisahau ama nini, naweza mgotea tu, hiyo imetosha. Na sitamwambia vitu mingi. Alafu tukifika kwa stage afadhali sana nyuma tu nimwangalie ameenda area gani, najua sasa ameenda territory fulani.
Mimi nikishuka nashuka na namba.
Sasa next time si hadi kwenye bora nijue na master anatokeanga hizi area.
Yaani mpaka unamfuata. Mpaka una master. Ameshukia wapi?
Hizi area.
Alafu sasa Sunday utaenda huko kwa
Sasa next Sunday naenda hunting.
mko na nguvu, mko na nguvu.
Process. Unaona?
Mimi tunaongea hapo.
Sa
Unani? Yes, niko hapa. Okay. Kuna venye yani,
unaona au demu ako fiti.
nimekulike. Tunaweza exchange contact hivi.
Hapo hapo ni either unachukua ama uchukui.
Sasa reaction yake ndio itanipea the way forward.
Ndio itakwambia.
Nikae hapa ama niende.
Kama ama kaa ni kumalizana mmalizane.
Sasa hii time mingi, unajua hii maisha haitaki ati kupoteza hii time yote. Hii time mnapoteza hii mtakuja kulia.
Wanasema saa hii mambo ya microwave generation manze, vitu faster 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 man.
Ayai.
Mi kuna watu jamaa labda anataka pole pole mos mos akae, yani hata demu aone huyu jamaa huwa patient.
Sasa jamaa ndio maana ako na hii wivu yote.
Manze.
Sasa anatakaje?
Ako na wivu, anataka tu dem atulie, hata yeye aache kuleta maboy wake ama maboy wake.
Aje sasa demu ako free, yeye ndio anajilipia rent.
Hata kana
Nitakosaje kuleta watu wenye anataka kwangu?
jamaa labda anataka kuconfess, alafu ataanza kulipa hata hiyo rent.
Sasa before confess nilete.
Ah, hii ni ngori manze. Dem atulie tu.
Before jamaa confess, unajua sasa tungekuwa tunaongelea issue nyingine kama huyu jamaa ameenda akaongea na yule dem, akamwambia hapana, mimi kuna venye huwa nakufeel na kuna venye mazee mi ungekuwa wangu ningefurahia sana.
Ehe.
Ungekuwa wangu yani uitanishwe na mimi yani ningefurahia sana.
Ninge aconfess kwanza.
Lakini si ati unaona watu wameleta babake, ameleta anko yake kwa nyumba, unaanza kufura huko, unaanza ati kuangusha glasi na ni zako unaangusha.
Unafura. Hata labda ni anko yake.
Yaani unasikia mtu ameleta neighbor, ameleta boyfriend wake, unaenda unachukua glasi yako unaangusha. Hasara ni kwako.
Na labda hata alileta anko yake.
Ayai. Na labda hata ni anko yake ama brother yake.
Alikuwa ameleta vitu kadhaa huko then azitoe.
Kwanza una brother yake anakuja kulala, si atajinyonga. Unajua sister wanaweza share room, unamwambia nataka kwenda kutafuta room, kuja tu ulale huko.
Manze, especially huku tao, mtu umechelewa na huko.
Sasa si jamaa si atajinyonga.
Wallahi manze. Lakini boy ako na hard time.
Sasa ile kitu iko huyu dem, mimi wacha ni advice huyu dem.
Lakini yenyewe hata kama ni kumtetea.
Dem, usichoke kuleta we leta hata kama ni boyfriend yako. Mpaka huyu jamaa, we unajua dem ndo anajua nani analeta.
Yeah.
Anaweza kuwa labda hata ako free hivyo single, hana mtu. Au anatembelea tu, labda ni maboys tu.
Yeah, ni kweli. Maboy wanasomanga na wao.
Unajua kuna kuanga na form tu, maboys tu, wanatembeleana tu.
Wanasomanga na wao.
Hakuna ati connection nyingine pale hivyo, ni based tu.
Vitu kaa hizo. So the thing ni kwanza
Yaani hata wanakuja, jamaa anakuja na kaunga, labda hata gas yake. Unajua pale macomrade, labda hata gas yake imeisha, anakuja na kaunga, wanakoroga hapo na demu wanakula.
by the analeta.
Hiyo inaisha. Lakini sasa jamaa huko kwake ako na kifua, ameleta, amenuna. Sasa ananunia nini?
Amenuna, amefura kama ndazi.
So mimi dem
So ama unless tu ako aende direct ama ajue kaa yeye ako na chance ama hana.
aende direct kama huyu demu ako na uwezo, si unaonanga venye huwa ana react ukileta mgeni kwako. Enda umface, mwambie sasa mimi sio hivi.
Mind your own business.
Mimi nikileta mtu unafura, unaanza kufanya fanya mambo zingine huku ni kama unita. Sasa si uniambie venye unatakanga basi.
Anyway, so huyu boy kitu pia naweza mwambia ni, by the way, I think ni poa kuwa swift sometimes, eh? Ama akiona imezidi sana aende tu apate majibu yake vizuri.
Ama hame.
Akikataliwa akubali kukataliwa, just kuforce nayo haifai manze.
Na hii mambo ya wivu tu wanaume. Wivu tu.
Labda si, lakini huwa kuna kawivu.
Kama una zile guts za kwenda kukatia dem, kama una zile guts za kwenda kukatia dem, ukiona amekatiwa na mtu mwingine, cheza kwingine.
Unajua mapenzi hukuwa na wivu nayo.
Mbona uone wivu? Wivu ya nini? Wasichana wapo wengi.
Haya, usiwe na wivu lakini pambana. Jaribu kupambana haraka, lakini akikukataa hata wewe kubali kuachika, man.
Na wewe dem, madam, juu umeconfess, usizuiliwe ile lifestyle yako. Wewe ndio unalipa hiyo nyumba, wewe ndio unajua nani unaletanga, na usikwame. Hata kama leo usiku uko na mtu anakuja, usikose, usimwambie ati aende ati kwa plot yenu kuna mtu anafura.
Au sio?
Anafuria nani? Si afure.
Ama pin location tuende tumpelekee, tumletee, hata tunaweza
Hata sisi tunaweza kuja huko confession.
tumpelekee.
Tunaweza leta confession.
Tuende tupige confession huko.
Huyo mwanaume ajaribu afure vile anafura fura huko. Sasa hapa by the way hata naweza taka kujua una react aje.
Anyway, anyway. So, nani?
Huyo neighbor ana react aje?
Sasa ndio hiyo, sasa venye tumesema.
Anaweza kuwa ana react aje akiona dem?
Tu, yes.
Je, dem ameleta chai.
Si ndio hiyo saa venye amekuwa akizusha juu.
Kufura.
Anafura. Hiyo ndo kazi yake.
Sasa kufura inaweza zuia dem alete.
Sasa ndo ile saa labda venye amekuwa hajakuwa akijiexpress manze inamzushia, but
Kama anakutaka mwambia wewe enda basi umkatie. Kama labda hata anakuanga ndio hivyo bana.
kila mtu mind their own business, eh?
Kama unalipa nyumba yako, wachana na wengine waishi maisha yao.
So what mafans wetu wacha, yeah.
Wacha kufurafuria kila mtu kwa plot.
Tumalizie hapo sasa for the next video manze, na kama kawaida tunahitaji maoni ya wao pia mafans wenye wana watch kama kawaida.
Comments zenu pia. Labda ni sawa, labda ni sawa, si ndio tunaona ni mbaya.
Yeah, hiyo ni yetu.
Labda iko sawa.
Then tunataka kusikia your opinion. Next time, cheers.
Kama kawa, subscribers wetu lazima. Wazi wazi.
Au sio?